Asante sana. Kwa majina naitwa Adam Mbialu, ni msemaji wa familia ya msiba huu wa mama yetu, Mama Anna Luvanda Makete maarufu. Mpaka hivi sasa taratibu za maziko ya mama yetu zinaendelea vizuri. Tumekwisha panga ratiba ya awali. Tutazika siku ya tarehe 24 Alhamis wiki hii. Tumekuwa tunafahamu kwamba tunatembelewa na wageni mbalimbali hapa kutufariji, lakini pia maandalizi mengine ya kawaida ya msiba yanaendelea. Lakini cha msingi pia nadhani ni vizuri kukielezea, tumeweka taratibu kwamba mwili utafika hapa nyumbani siku ya tarehe 23 jioni na utalala hapa nyumbani. Kwa sasa hivi mwili umehifadhiwa katika hospitali ya Lugalo hapa jijini Dar es Salaam, na baada ya mwili kufika hapa, kesho yake ndio taratibu zingine za maziko zitaendelea. Ratiba rasmi ya siku ya maziko bado haijatoka, tutaitoa jioni ya leo kwa ajili ya kushare na watu mbalimbali kwa ajili ya kujipanga kwa ajili ya siku hiyo. Nashukuru. Naam.
Labda ni makaburi gani?
Asante. Mama atapumzishwa hapa hapa nyumbani. Aliomba yeye pindi atakapomaliza safari yake ahifadhiwe hapa nyumbani, na kuna sehemu alikuwa ameichagua, na tunavyoendelea hivi sasa taratibu za kuandaa kaburi lake tumekwisha lianza, kwa sababu ukanda huu wa Wazo una mwamba mkubwa, si ndio maana tuliogopa kwamba tukiacha siku moja ya maandalizi inaweza ikatushinda tukikutana na mwamba mkubwa. Kwa hiyo tunaendelea taratibu, tunaamini by kesho kaburi litakuwa tayari ili kuweza kuwa hiyo siku ya Alhamis. Lakini tutamzika hapa hapa nyumbani ndani ya boma lake. Mama amekuwa akiumwa kwa muda kidogo. Ameumwa yapata mwaka sasa tangu alivyoanza kuumwa, na alikuwa diagnosed na kansa ya mapafu, na alikuwa akiendelea na matibabu ya kansa. Alimaliza dosage ya kwanza ya kemo vizuri na akawa na nafasi nzuri tu, akarudi kufanya shughuli zake kidogo. Lakini hivi karibuni, yapata mwezi sasa, kama sio wiki tatu, hali ilibadilika tena. Kwa hiyo tukamrudisha hospitali na vipimo vilionyesha ile kansa bado ipo na inaendelea. Kwa hiyo akapelekwa hospitali ya Muhimbili, ambapo baadaye walimrefer hospitali ya Ocean Road hapa Dar es Salaam ya kansa, ambapo amepata matibabu kwa siku kadhaa, yapata kama wiki mbili, ambapo ndio mauti yake yalipomkuta. Kwa hiyo kwa kifupi alikuwa akisumbuliwa na saratani ya mapafu. Mama ameacha watoto watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja. Na wote wapo. Labda ni muhimu kulizungumza hili, asante kwa kuuliza. Mama Hangaya alikuwa amezaa watoto watatu, au Mama Hangaya Anna Hangaya Luvanda kama anavyofahamika. Alikuwa amezaa watoto watatu. Lakini huyu mama alikuwa anakaa na watoto wengi na amelea watoto wengi. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimelelewa katika nyumba hii. Naweza kusema yapata watoto hata 100 wametoka kwenye nyumba hii. Kwa hiyo mama alikuwa tajiri sana wa watoto. Alilea watoto wengi, wengi wetu tumetoka kwenye nyumba hii tukilelewa naye. Wazazi wetu wengine waliondoka mapema kidogo. Kwa hiyo ni mama ambaye alikuwa anapenda watu, anapenda kuishi na watu, alikuwa na marafiki, alikuwa ni mtu wa kudumisha udugu. Na alikuwa tunafahamu alikuwa ana devote sana kwenye siasa, hasa chama chake, alikuwa akikipenda sana chama chake. Kwa hiyo hayo ndio maisha kwa kifupi ya alikuwa mtu wa namna gani. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana familia, alikuwa analea watoto wengi sana, ni mama wa watoto wengi, amewalea wengine moja kwa moja, wengine amewalea kisiasa. Tumepata shuhuda nyingi tu kwamba watoto wengi wa kisiasa wamekuja hapa kuanzia jana, wabunge, wagombea nia, watu wengi wamekuja hapa wakisema vile ambavyo mama huyu alikuwa mama yao kisiasa pia.
Asante, asante.
Kwa alikuwa ni mama wa watu kwa kweli.
Tafadhali naomba tena niendelee,
Yeah.
Na mtamkumbuka kwa lipi mama?
nije tena mbele yako. Nafahamu ni kipindi cha majonzi na maombolezo, lakini tunatakiwa kwenda na mambo yote ili kila kitu kiende kwa utaratibu uliokusudiwa.
Mambo kama mawili ama matatu. Cha kwanza, alikuwa ni mama mmoja ambaye hapendi kona kona, kwa mtu aliyenyooka sana. Alikuwa ni mtu anayependa kusema lile analodhani ni sahihi, analoamini analisimamia sana.
Nimerudi kwa ajili tena kuendelea kutoa matangazo mbalimbali. Sasa naomba kumtambulisha kwenu mtu ambaye familia imemwasaini, imemkubali kwamba yeye atapokea michango.
Hilo ambalo ndo tunaweza tukalikumbuka. Lakini alikuwa na upendo sana. Alikuwa hawezi kuacha kutafuta hii. Cha kile ambacho naweza kukumbuka mama, naweza nikamkumbuka kwa nafasi yake ya kuweza kuishi na watu wa makundi na rika tofauti na akaweza kublend vizuri.
Tuna michango aina mbili hapa. Kwanza ni michango ya daftari ambayo kila mwombolezaji ambaye amefika, ambaye ana kitu cha kutoa, anaweza kaandika kwenye daftari jina lake.
Kwa alikuwa ni mtu ambaye anaweza akaishi na mtu wa rika yoyote na bado ukajiona kama uko sehemu yake.
Michango hiyo inakusanywa na ndugu Ali Mguu. Lakini kuna michango
Yeah.
Bila shaka ni Mkristo,
mingine special,
Naam.
bila shaka ni Mkristo.
specific ambayo
Naam.
Labda taratibu za ibada, hakuna ratiba yoyote ambayo imeonyesha labda baada ya kuleta mwili au ibada itafanyikia hapa.
pengine makampuni kwa kutambua umuhimu wa mama huyu, mashirika mbalimbali, watu binafsi wenye nafasi zao, wenye heshima zao, angependa kutoa mchango wake bila kuandika kwenye daftari.
Ratiba rasmi tutatoa, lakini ibada yake ya maziko itafanyika hapa. Mama alikuwa ni muumini wa kanisa la Kilutheri, kwa hiyo tutajumuika na wachungaji hapa wa kanisa la Kikatoliki kwa ajili ya kumwombea.
Basi watu wa namna hiyo, kuna ndugu
Lakini
anaitwa Emmanuel Luvanda.
misa tutakuwa nayo jioni hiyo, na tutakuwa na misa ya kesho ya siku ya msiba hapa hapa nyumbani.
Tafadhali kama upo Emmanuel Luvanda, tafadhali kama upo mahali ambapo unanisikia, tafadhali njoo watu wakuone ili watu wakufahamu.
Kwa hiyo vitu vyote vitafanyikia hapa hapa nyumbani. Yes.
Labda ndio hali.
Huyu ndio familia imemteua kwamba yeye atapokea michango yote, na kwa heshima yake naomba nitaje namba ya simu kwa watu walioko mbali wanapenda kutoa rambirambi yao, kutoa pole yao kwa ajili ya mama yetu mpendwa ambaye Mungu amechukua maisha yake.
Tumepata salamu nyingi mbalimbali. Tumepata familia mbalimbali mbalimbali kabisa. Tumepata salamu hapa saizi tunavyozungumza, tumepata ugeni wa Mama Chatanda ambaye ni mwenyekiti wa UWT Taifa. Wamekuja viongozi mbalimbali na tunaendelea kupata salamu kutoka kwa viongozi mbalimbali kwa kweli.
Wanapenda kutoa sadaka zao za rambirambi. Namba ya kupokea